Sasa
Maana nakutana na nyie wa Simba, tupange gisi Yanga atamfunga.
Kwa hiyo unatembea huku barabarani unatafuta mbinu. Tukumbe sasa sikiliza, sisi tukwambie kitu kimoja. Wewe umesema unatafuta kamba, kamba gani za kwanza?
Kamba za kwa funga.
Za kufunga zile. Basi sisi tutakununulia lori zima.
Nisaidie. Mimi nakuja kuomba wana Simba hii mechi ya muwe kwa pale uwanjani kwanza.
Lazima tuje.
Msupporte VITAL'O.
Ndio.
Sawa? Na nimeomba timu ya Yanga isije kwa gari mbili. Watumie gari moja. Na wasikuwa wana request boat.
Walikuja na gari mbili.
Unakutana wamoja wanakuja saa 4, wengine saa 6, wengine saa 8. Waje kisheria, wapite kwa mlango wa halali, wakinifunga nitawaamini ni halali.
Ndio. Kihalali.
Wapite kihalali.
Kwa hiyo mechi iliyopita walikuja na gari jingine.
Waka request boat, wengine bajaji, sijui wanatoka Bagamoyo, wengine Dodoma.
Wanakuja kwa mafungu.
Eti tutasikia kama ni professional team inakuja kwa goli tofauti. Hata Barcelona, Real Madrid sijaona wanapitia. Sasa nashukuru gisi wana Simba na wana Yanga wameniomba nibaki hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo walikuja kwa mafungu mechi iliyopita ile.
Pale pamekuwa joto wa kutupa na muda wa kunywa maji. Ule referee.
Kwa hiyo mliomba maji mkanyimwa.
Yes.
Kumbe ashajua kwamba wanakuja wawili wawili,
Wanakuja kwa mafungu.
Sasa wapite kihalali.
Ndio alivyo. Hata ndio alivyo.
Sisi tunaleta kisasi cha karne.
Yaani
Tunakuja kupindua meza.
ila waje kihalali.
Waje kihalali kama wanajiamini kama timu bora Tanzania, waje kihalali.
waje na gari moja. Waje na gari moja.
Waje na gari moja. Na wapitie kwenye mlango.
Wasije kimafungu mafungu. Kwani ile mechi iliyopita walipitia mlango gani? Wao waliruka.
Wamoja waliruka, sijui wengine wanakuja saa 2, Azizi Ki anakuja saa 2, Pakama anakuja saa 6.
Asubuhi.
Sasa wachezaji kama wanajiaminia,
Mziwanda yule ile suti anashonewa Jumamosi hataivai.
mimi nitakuja na kanzu ya mwana Simba nyekundu.
Ndio. Pole sana bwana. Kumbe ndio kilichokukuta.
Mimi naomba wana Simba, wafanzi wa Azam, wafani wa Namungo, KMC, tunaomba tugeuze, tupindue meza, Yanga tuiondoshe mashindano.
Ndio. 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 Kwa hiyo unatuhakikishia tukikusupport tunapindua meza.
Mimi napindua meza.
Bwana ukipigwa nitakutafuta.
Mimi nikipigwa nilikuwa niliahidi kama nitaenda kifua wazi Dar es Salaam.
Bwana wewe bwana sisi
Lakini Haji akanambia, ndugu yangu, hayo maneno usiyatamke.
Sisi tumejitolea kwa
Ya kwanza ya kujiuzuru umepita. Mimi nakuomba kama rais wa wasemaji usihebe football. Juu unajua mimi nilikuwa kwenye basketball pale kwa basketball
Huyo alokuambia alisema ni rais wa wasemaji.
Afrika. Sasa mimi akaniomba niwe fans wa Yanga.
Mbona kakudanganya?
Sasa ngoja nikuoneshe.
Umekubali kwanza kuwa fans wa Yanga?
Mimi sijakuwa fans yoyote Tanzania. Mimi ni fans wa Taifa Stars. G.
Babra.
Babra.
Barbara.
Sio barabara ni Babra.
Sasa kule kwetu tunamuita Barbara Kifaransa. Sawa.
Yule unamjuaje Babra? Unamjuaje wewe
Sisi tunafuata kwa kupitia Saido Ntibazonkiza.
Okay.
Sasa kama Simba mnataka moyo na wafans Burundi, sajili tena Saido utapata maarifu.
Okay.
Unaona?
Tumrudishe Saido.
Itakuwa vizuri.
Bora tusiwe maarufu.
Kweli.
Arudi.
Sasa mimi basi msimrudisha Saido, naenda gym nacheza namba 9.
Ndio. Yaani wewe uwe steka wetu.
Yes. Na niwaondolee Yanga.
Wewe tutakupeleka steka uwe steka wa Yanga.
Kweli. Sasa huyu ni nani? Sema.
Huyu ni mshabiki wa Arsenal.
Hao wana makombe.
Huyo Yanga mwenzako huyo.
Hey, hichi alichokisema kweli kinawezekana, kesho kutwa wakapindua meza.
Huyu bwana tuna mashaka naye makubwa sana.
Na wewe ndio imeisha.
Sababu alituaminisha kwamba bwana naenda kumpiga Yanga, tukasema yes, timu si hii. Hapa ndo ananiambia kwa nini walifungwa. Kwa staili ambayo ameniambia kwamba watu kwanza waliingia kwa mafungu mafungu kama wanaenda mnadani.
Walipitia, alafu anasema walipitia mlango sio halali
Sasa mimi nakwambia kivyangu mimi nimemfunga Yanga.
Hapo hawakupita kwenye mlango, wengine waliruka ukuta.
Mimi Yanga pale nimemwondoa mashindano ni aje. Anatumia bilioni 30.
Ndio.
Mimi natumia milioni 150,000 kwa mwaka. Ananipiga bao 4. Kwanza mimi nimemshinda Simba amekula 5. Sawa, maana mimi ndio bora Tanzania 6.
Simba alifungwa 6.
Sawa, mimi nakula 4. Sasa zile 4 wazee munisaidie tuzitoe.
na wapitie mlango halali.
Alafu wewe ukija Tanzania wewe unachezea sana vipigo wewe. Umecheza na Simba ukala goli 6. Umecheza na wale majirani umekula goli 4, una shida gani?
Sasa mimi hivi zile 10 nilikuwa naomba sasa kama mama yetu Samia Suluhu atuahidi Tukimfunga goli 5, zile milioni 5 kwa bao wazipe sisi VITAL'O.
Sasa hivi ni 10. Eh.
Akiahidi hiyo Yanga nalotoka.
Sasa haiwezekani.
Acha mimi naenda Unguja, naenda Pemba kuonana na wazee kesho Zanzibar.
Ha?
Kule Pemba nikutane na wazee wa Mlandege, yule president yake jamangu na wale wachipukizi na KVZ watanipa mbinu.
Eh. Ndio. Eh. Za kumfunga Yanga.
Niko na boti leo saa 9.
Wewe bwana jiandae urudi nyumbani, maana ushaaga mashindano. Jiandae urudi nyumbani.
Nakwambia
Wewe bwana tukuamini tena bwana.
haustahili kuniaminia. Mimi nakwambia hii Yanga naikumbusha ile miaka enzi za 1988. Mzee najua mwe mlikuwa watoto.
Ndio.
Imekuwa napigwa na Al Ahly 6 4, sawa, Simba 6, sawa.
Simba kwa 16. Aha.
Tutawakumbusha sasa enzi za ile Yanga.
Kama mtakuja kutufunga, mtakuja kuwafunga Yanga.
Sasa mimi nakuja, unaona, mimi nakuja najishusha, naomba wana Simba kwa siku ya Jumamosi, nawaomba ni mzee huyu akingariki kijana, mimi pitisha kwa mzee,
Sisi unajua sisi hatuna baya.
Mimi nachogopa wewe umepewa suti na Manara Ungeikataa suti.
Na wewe nipe kanzu, mimi nipe kanzu. Unaona suti zanienea, mimi
Ungeikataa suti ya Manara.
Nyie mmemtoa wapi huyu?
naenda navara kanzu pale,
Mmemtolea wapi?
Yuko hapa
Unajua kwa maeneo gani haya?
mimi Magomeni
Tandale itakuibia.
kweli.
Eh.
Mimi niko na shida, mimi nalala kila siku nasikia nachoka.
Eh.
Nikaambia watu wananiambia wana Yanga wamelala hapa chumbani kwako.
Wewe watakuua.
Naomba space ya gym, nafasi ya spa.
Sawa, tutakupeleka gym, lakini wewe paki vitu vyako kuanzia leo. Sababu wewe bwana wewe unataka kutuingiza kwenye shida.
Mimi nakuomba nisaidie, mimi najishusha, we mwana Simba, sawa.
Sasa tunakusaidiaje? Eh. Tunakusaidiaje wakati wewe ulituaminisha juzi?
Sasa mambo yanaweza badilika, ndio maana tunapindua
Nani
Eh.
meza, itakuwa kisasi cha karne.
Sasa eh. Kwa hiyo inawezekana.
Hey, Yanga sasa unapiga na superstar. Mimi ndio Mrundi wa kwanza anajaza uwanja, ndio Mrundi wa kwanza anakuja Dar es Salaam, nyimbo ya Komasa Vai trend, na nikirudi itaongeza
Na una
bwana Kei.
ipigwe.
Ngoja sisi tumfikishe mzigo ambao tunaenda.
hebu kwanza nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Nenda kusini.
Wapi?
Sisi maduka.
Sasa mzee, picha 20,000, mwanamke 10,000, mwanaume 10,000. Tunaenda sawa.
Mmemtolea wapi huyu?
Bwana huyu tumemtoa.
Sasa kwa nini msimlete kwenye vichochoro zetu tukamwibia?
Bwana
Sasa mimi naomba watu wa Kariakoo pale wa Simba, sawa, wekundu Msimbazi,
Sawa. Nenda kwenye jengo ba.
Anaitwa nani?
nataka waniite.
Nenda kwenye jengo.
Watu wananiambia Mwijaku onana naye.
Eh.
Bushuti.
Yes, mimi naitwa
Sema ukweli wako. Katika nchi ya Tanzania, timu gani unaona bora?
ngoja tuseme huyu mrefu kwanza. Sasa mimi ni mkweli, niseme ukweli.
Sema ukweli. Timu gani bora?
Timu bora kupitia na taswimu ya CAF ni Simba ya 7, sawa.
Aha. Aha.
Lakini hapa kuona ile Yanga imemaliza miaka 3 mfululizo na beba kombe, ndio bora Tanzania.
Ndio.
Ndio.
Tusemeshe ukweli, hivyo mnaitika?
Mkubali.
Lakini Simba na VITAL'O, naona Simba imekula ngapi? 6. Sisi tunakula 4, manake pakitoka Yanga hapa ya pili ni Tanzania ni VITAL'O.
Eh.
sisi ngoja hii ni safari kwetu.
Okay bwana. Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Mimi nafurahi kuonana na mzee na
Ah, okay.
Eh.
nimesema nataka nikuulize swali. Nimeambiwa Tanzania, ukishaona mtu wa umri wa miaka 40 kupanda 50 hawezi sema vibaya VITAL'O.
Eh. Ndio.
Lakini vijana wajui soka, tunakuja kuwapa mtihani.
Ndio.
Waambie mambo ya VITAL'O.
VITAL'O nimeona timu sio mbaya sana.
Sema enzi za kale.
Za kale kwa kweli sijaangalia vizuri. Sijafuatilia vizuri lakini
Lakini unajua imebeba CECAFA 2013. Imekunywa supu Yanga na Simba.
aha. Gani?
Imekula kula Simba na Yanga kama matunda.
Ah.
Eh.
Baada ya kula wanakula matunda yanaitwa Simba na Yanga.
Wewe Mburundi gani unajua Kiswahili tunachamba kama kitu gani?
Sasa kwa mimi sasa Burundi kwetu nakuwa kwenye Wagamba, wale watu wajui Kiswahili. Sasa watu wa hivi wako wanajifunza Kiswahili kupitia mimi Mburundi. Sawa? Watu wamesikia msemaji kasema amejiuzuru.
Kwa hiyo wewe ushakuwa
Warundi wote wakasema kujiuzuru ni nini?
star.
Eti kama kujiuzuru alikuwa wanawaza kama Tanzania imenipa uraia ndio kujiuzuru.
Lakini unasema unasilimu.
Sawa. Mimi nimejiuzuru kusema kwamba
Umesema unasilimu. Unasilimu.
kujiuzuru au kwanza ni watu wapeleka bodaboda wangu.
Niko na wawili. Wa kwanza